Official Mume. Taarifa za Young Africans hivi sasa ndo zinashika hatamu sana kwenye dirisha la usajili, hasa hili dirisha dogo. Tayari mmeenda Zanzibar, mmeenda pale Singida Black Stars, mmechukua wachezaji kadhaa. Wa kwanza ambaye ameshathibitishwa ni Damaro. Lakini Maruf Shekei wanasema yuko njiani. Kwanza hii biashara ya Singida na Yanga inawatia watu kigugumizi. Wanasema ile ni Yanga B ndio wanaenda kuchomoa watu pale wanawaleta huku. Scouting mnaifanyia pale Singida.
Yanga na Singida ipi timu kubwa?
Yanga Africa.
Kuhusu Yanga B, yani katika mtu anaposema, anapokuambia neno Yanga B, Yanga imeanzishwa mwaka 1935. Mwaka 36 Simba watu wakatuletea fujo au wakasema tugawanyike. Tukawapa jina lingine la wakajiita Sunderland. Au ndo wakaenda huko Maqueens, mara wakafika mwisho Simba. Au ndo tunastahili kuwaita Yanga B. Simba ndo inastahili kuitwa Simba B moja. Mbili, Simba ndo timu ambayo Yanga imewafunga sana Simba kuliko timu yoyote duniani. Hiyo ndo Yanga B. Alafu sisi Yanga katika misimu hii miwili ndio tunachukua wachezaji Simba kuliko timu yoyote. Tumekuchukua kina Mkude, tumechukua kina Chama, tumechukua kina Shabalala. Simba ndio inastahili kuitwa Yanga B. Halafu Simba wao wenyewe washawahi kuchukua wachezaji wanne katika timu ya Azam FC. Simba hao. Kwa hiyo je, tuite Azam Simba B? Na kuwa na maelewano na timu fulani sio kosa. Pamba, TP Mazembe na kadhalika washakuja pale Avic Town kufanya mazoezi na kujifunza mifumo ya Yanga kadha wa kadha. Kwa hiyo mtu anapokuambia sisi Singida ni Simba Yanga B, kuna mchezaji anaitwa Soa. Soa ametoka Singida ameenda Simba. Soa wewe huyo washawahi kuchana picha yenye mfanano na engineer, akaichana kuonesha kwamba yeye hana mapenzi tena na engineer aliyemuita baba.
Aliyemuita baba.
Sasa katika upande wakisema kwamba Singida Yanga B, wanakuwa wanajifurahisha ama wanataka suluhu. Aliyakuwa sisi tuna mahusiano vizuri na hizi klabu zote, sio Singida. Sisi hata Simba tuna mahusiano nao, na tukitaka mchezaji wa aina yoyote tunamchukua. Elewa neno yoyote. Young Africans wakitaka mchezaji wa aina yeyote pale Simba tunamchukua. Hata tukimtaka Matola awe kocha wa Yanga Kids. Hivyo unakumbuka Yanga Kids? Acha Yanga B, kuna Yanga Kids. Yaani kuna Yanga Kids, Yanga B, Yanga wenyewe. Matola anaweza kuja kuwa kocha wa Yanga Kids na ikawa hamna matatizo. Sisi kumchukua mchezaji katika timu, katika hivi vilabu vilivyokuwepo, sio kwamba ni B, bali ni technical bench linataka mchezaji wa aina gani. Tumeona Dumbaro yule pale ni mchezaji mzuri ambaye yeye ni raia wa Tanzania, ni mdengeleko aliozaliwa pale Rufiji Ndundunyikanza. Baba yake ni mtu wa Mkongo pale Rufiji na mjomba wake anakaa pale Kibiti.
Na swali ndo linakuja hapo. Yule ni mchezaji kwa tunavyomjua ni wa nje, sio mchezaji wa ndani, lakini anaingia Young Africans kama ingizo la ndani. Hiyo imekaa vipi? Young Africans wanatuambia ni Msukuma yule.
Ni yule kwa baba ni Msukuma, lakini mama yake nimekutajia ni Wandengereko wa pale Ikwiriri, Rufiji, Ndundunyikanza, Kibiti, Mkongo, Nyaminywili. Kipo ni watu wa kule. Sasa anakuja pale kama raia wa kawaida. Kwa hiyo hilo sio swali wala hiyo sio hoja. Ni Mtanzania mwenzetu na AFCON 27 anakipiga hapa Tanzania. Uone kwamba ni furaha, uone ni faida kwa taifa letu.
Damaro Kamara.
Tumeona wenzetu wanachukuaga wa Senegali, tumeona wenzetu wanachukuaga wa Faransa, Faransa wanachukua, timu ya Ufaransa ilichukua Waafrika wote ndio ikatoa kombe la dunia, wote Waafrika wote. Hii ni pia ni sifa na ni faida kwa taifa, kwa sababu mchezaji mwenyewe unamchukua ni faida vile vile na kwa faida kwa zao letu la Tanzania. Sisi Tanzania tuna AFCON 2027. Sio yule tu, Wengine waje wengi, wachezaji wa Ndengereko waje wengi ili wakipiga hapa Tanzania tubebe AFCON 2027. Kuna watu waliondoka kabla hajakuwa president mama, walikuwa wengi wako nje ya nchi, lakini baada ya mama kuwa president wakasema turudi katika nchi yetu, nchi nzuri, nchi inayolelewa na mama, wakarudi. Kwa hiyo ndio hao waliorudi wanataka uraia wao wachezee timu ya taifa. Unawakataa kwa kigezo kipi? Tena mimi naomba wapewe, unajua watu kama hawa Watanzania wenzetu wenye soka wakirudi hapa wapewe uraia wao faster, kwa sababu ni wenzetu na wamechangia mama baba hapa. Kama kwenye muziki tunaringa, kuna mtu anaitwa Nyoshi El Sadat, ni Mkongomani ambaye mwenye asili ya Kitanzania, amekaa takriban miaka 25 hapa nchini TZ. Why umnyime uraia? Kuna mtu Christian Bella yuko hapa, bendera yake sio ya Kongo, ana bendera ya Tanzania. Inakuwaje brother umwambie Christian Bella hufai kuwa Tanzania? Aliyakuwa amekaa Tanzania miaka 20, amekaa Tanzania bila kuwekwa selo kwa ajili ya kufanya fujo, amekaa Tanzania bila kumchoma mtu kisu, amekaa Tanzania kwa amani kabisa. Why Christian Bella asiwe Tanzania? Why El Sadat Nyoshi asiwe Mtanzania? Inakuwaje King Kiki asiwe Mtanzania? Eh? Kwa hiyo mtu anayestahili kuwa Tanzania, usilete fujo, vigezo vikichukuliwa, wewe kuwa Mtanzania. Wewe mwenyewe Mtanzania ambaye unaishi hapa Tanzania, ulozaliwa mama Mnyakyusa, baba Mdengereko, ukiwa unaleta fujo, unaleta ujambazi, unaleta nini, hufai kuwa Mtanzania. Lakini mtu ambaye anakuwa anastahili sifa zile, umezaliwa katika mandhari ya Kiislamu, baba na mama Waislamu, lakini wewe ndo Firauni namba moja, wewe ndio mkatili namba moja, wewe ndio muuaji namba moja, wewe unachafua nchi. Unajitaje Muislamu? Umezaliwa baba na mama Mkristo wa dini Katoliki, sijui wapi huko, wako katika misingi ya dini, wewe unakuwa haupo katika hiyo misingi ya dini. Inakuwaje wewe Mkristo? Wewe sio Mkristo. Kwa hiyo ukifuata dini sio jina, fuata na vitendo vyake. Na ukiwa mwanamuziki kama wale nilokutajia nguli, wakiwa wanafuata vitu sahihi, wacha wawe wa Tanzania. Tuwakaribishe watu wengi waje Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani, apendaye na aje.
Official bwana, wanasema ngoma ngumu kwa Young Africans. Yule Mohamed Doumbia aliyoitwa AI, yeye amegoma kutimkia kule Singida Black Stars. Kwa taarifa na tetesi ambazo zinasikika, kagoma kwenda kwa mkopo, hataki, anasema vunjeni mkataba wenu. Balla Conte na yeye inasemekana hivyo hivyo. Celestine Ecua nayo inasemekana hivyo hivyo. Kwa hiyo Yanga ivunje kibubu. Hizi taarifa kwanza zimekaa vipi na zikiwafikia nyie mashabiki wa Young Africans ambao mko karibu zaidi na timu, mnakuwa na maoni yapi?
Kwanza hizo taarifa sijathibitisha, kwa sababu taarifa ili uzithibitishe peji ya klabu iongee. Kwa hiyo ukiongea wewe unakuwa unaongea kwa utashi wako na kwa ubongo wako, kwa sababu klabu ya Yanga Africans sasa hivi sio klabu ya Yanga ambayo unaijua wewe, ile ambayo klabu unayojua wewe kwamba ukipita namba moja usabu namba moja. Yanga unaweza kusema namba moja kumbe namba mbili. Yanga nje wanaweza wakawasomesha ubao wao tofauti, ndani wakawa tofauti. Yanga leo hii wakasema tunamtaka Chama, kumbe wanaenda kwa Dumaro. Sasa inawezekana ikawa ndio ama inawezekana ikawa sio. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo sijavithibitisha nashindwa kuviongelea.
Wanasema lisemalo lipo, kama alipo basi laja.
Waengao
Nataka kuwashangaza wahenga.
wanasema samaki mmoja akioza wote. Siku hizi watu wanamtoa mmoja wanamtupa, wengine wanaliwa. Usiwafuatishe sana wahenga.
Tuachane nao.
Unaweza kusema lisemwalo lipo. Haya, wewe tangu kusema unataka kujenga gorofa mpaka leo vipi? Lipo.
Lakini kama ikiwa hivyo,
Wahenga, usiwafuatishe wahenga. Wahenga sometimes wanakuwaga ni watu wa zamani. Kwa hiyo mambo ya zamani, zamani ilikopo simu hamna, kamera hakuna. Kwa hiyo wahenga wakati wanaongea kipindi hicho walikuwa wanafanya kwa wakati ule, lakini kwa wakati wa sasa hivi hivyo vitu havipo. Kwa hiyo wahenga tunawasikiliza kidogo na tunawaacha kidogo, sababu wamepitwa na wakati.
Kama linalosemwa likatokea, itakuwaje?
Unajua, unasema lisemwalo lipo, si ndio?
Watu washasema mengi sana. Mimi nikiwa mwaka 2026 taendesha renji na bado hawaendeshi. 2025 umeshaisha, nitaoa na bado hawajaoa. Kwa hiyo lisemwalo linaweza likawa vile vile alipo. Kwa hiyo kana Dumbia sio mchezaji mbaya. Dumbia ni mchezaji mzuri ambaye anajulikana ni Dumbia ni nani. Na hao kinakuwa na wachezaji wazuri. Labda ni mfumo tu ama kwamba sisi tuna haraka sana, tunapimanisha Yanga kwa Yanga. Yanga ya zamani ilikuwa nzuri kuliko Yanga ya sasa hivi tunaona. Kwa hiyo tunashindanisha wenyewe kwa wenyewe. Ina maana kwamba Yanga African usikii mtu anakuambia Yanga ya zamani na Simba sasa hivi Yanga mbaya Simba nzuri. Anakuambia Yanga zamani nzuri sasa hivi kidogo nani. Aliyakuwa sisi katika ligi tumetoa draw moja tu. Sisi wazuri, kuna timu zimeshabomolewa 2-0 hapa. Sisi ni wazuri. Hao kina Dumbia unaona ndio wanacheza timu yetu na tunaongoza ligi.
Mwanachama anaweza akatimkia akarudi nyumbani kwao, waliomleta Tanzania wakamrudisha bwana, lakini wengine wanakuwa na hofu zaidi, hasa mashabiki wa Young Africans kwamba yule alipita kwenye mikono yetu pia, usikute amechukua mbinu za huku anaenda kuzipeleka tena kule kwao.
Hamna mbinu, yule sio kocha na mwalimu aliyetoka ni mgeni. Kwa hiyo mwalimu hawezi kumsikiliza coach nani Chama kwamba anataka kuja kuongea nini. Ama nakumbuka yale maneno kwamba mwalimu fata mfumo wa Chama, ila Chama usifate mfumo wa mwalimu. Kuna kipindi walishasema Simba, yaani wewe mwalimu ukitaka ondoka, Chama ufate mfumo wa Chama. Kuna mwalimu walishamwekaga Chama nje, kuna walimu wengine washasema Chama hafai, kuna wengine Chama sio mchezaji mbaya, ila je, mfumo wenu na wakati wenu na vijana mliokuwa nao na speed ya sasa hivi anaiweza? Chama ni mchezaji mzuri sana, mzuri sana. Chama hakuna timu ambaye inasema kwamba ni mkose Chama. Chama ni mchezaji mzuri. Je, nyinyi mnaweza kumwendo Chama katika wakati gani? Hilo ndo tatizo. Je, listi atapanga kocha wenu ama listi atapanga jaribu tena? Kwa hiyo hilo ndo tatizo lao sasa Simba Sports Club. Lakini Chama ni mchezaji mzuri, ila mifumo yao sijaielewa. Sababu na Chama anapenda kunyoka. Mtamwambia Chama ukifunga Yanga unapewa milioni 900, matokeo yake Yanga atafungwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Chama atafunga, kumbe atapofunga pesa mtampa, amumpi, Chama anasusa. Chama ni klabu yenye hela sasa hivi Tanzania ni Young Africans. Au wengine mkoa mkumbe kamkumbe. Kwa hiyo Chama sio Chama tu, amchukua hata Saido Ntibazonkiza aje pale. Na nasikia Saido anarudi na anarudi Miquissone na wanamtaka kumrudisha pia Emmanuel Okwi ili wapate wastafu vizuri. Asante sana.
Legend.
Yeah, Legend FC.
Shukrani sana.
Haya.